Television, the City Station.
Ukweli ni kwamba serikali fedha ya kuwalipa wastaafu serikali tunayo, ila ili mtu apate kulipwa mafao yake, kwanza kanuni zinamtaka miezi 6 kabla anapewa likizo ya kupumzika. Lakini wakati anaenda likizo ya kupumzika, maafisa utumishi wa pale mahala anapofanyia kazi kipindi kile wanatakiwa wakusanya habari zake zote, aliajiriwa lini, amestaafu tarehe ngapi, amestaafu akiwa na mshahara shilingi ngapi, je, ana madeni serikalini na nini na nini. Haya yote yanatakiwa yafanyike. Si tumeshampa notice ya kwamba unastaafu baada ya miezi 6. Shughuli ile inatakiwa ifanyike yule mtu kabla hajastaafu. Lakini niseme kwamba kwenye utekelezaji yako matatizo hayo, kwamba mtu anangoja, amemaliza, amestaafu, siku ya kuondoka kwenda nyumbani imeshafika, hawajamshughulikia. Kwa hiyo unakuta kwamba inachelewa mtu. Unajua shughuli za kumlipa mtu mafao kule anakofanya kazi, wanatakiwa waandae taarifa, wapeleke wizara mama, wizara mama iende, malipo anayodai yakakaguliwe na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aseme haya ni malipo madai halali, mlipe. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akijiridhisha kwamba madai yale ni halali, ndipo hazina wanapelekewa ili wamlipe. Kwa hiyo utakuta kwamba kama kuna hatua fulani moja hapa haijatekelezwa, unakuta kwamba mtu anachelewa kulipa. Na hili labda nimalizie kusema kwa kuwaomba wafanyakazi. Wiki iliyopita nimeshughulikia tatizo la mfanyakazi mmoja ambaye vyeti vyake vyote ofisini wanasema viliungua moto. Ofisi iliungua moto. Halmashauri ile, jengo la halmashauri lote liliungua moto. Akaambiwa yule bwana, leta karatasi za kwako ulizonazo. Kwa sababu kama umeajiriwa si unayo barua ya ajira. Ukipandishwa cheo si unayo barua na nini na kadhalika na kadhalika. Sasa kilichotokea ni kwamba yule bwana hakutunza tena zile kumbukumbu zake. Kwa hiyo ofisini wanamwambia imeungua moto. Nyumbani kwake yeye mwenyewe anasema hana nakala yoyote. Kwa hiyo niwaombe sana watumishi wa umma kutunza nyaraka zile za personal particular, nyaraka za ya habari binafsi za utumishi wao. Inasaidia inapotokea kwamba kuna kwa siku nyingine anaambiwa wewe ulipanda tarehe ngapi? Anajua tarehe. Barua ya kukupandisha hapo iko wapi? Hana. Sasa unajua serikalini wanamsema ule kwamba serikali inafanya kazi kwa maandishi, government moves on paper. Ukishasema tu hivi kwa mdomo hakuna anayekuamini.
Tanga Television, the City Station.